Nimeshaelewa.
Yaani brother, atakiwa utambue kwamba mpira ni mchezo wa takwimu. Mimi ni mchambuzi. Mpira ni mchezo wa takwimu. Sasa kama takwimu zinasema takwimu anazouliza huyu hamwezi kujibu, hizo itakuwa sio mpira. Unajua Simba na Yanga inasemekana kwamba Yanga haichezi vizuri, kwamba Simba inacheza vizuri. Lakini walipokutana nani alipoteza mechi? Simba alipoteza mechi. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa takwimu. Kwa hiyo tusiishi kwa miemko tu kwamba Yanga haichezi vizuri, alafu tunaingia hapo tunamfunga KMC goli 3, 4, 5, alafu tunatoka nje hatuchezi vizuri. Kwa hiyo nani
Mnaahidi leo unaweza kupata ushindi wa goli 5.
KMC atafungwa tu. Yaani swala KMC kufungwa ni kama kifo la mwanadamu. Mwanadamu ataishi, mwisho wa siku atakufa tu. Yaani KMC anakwenda kufungwa na Yanga. Hilo swala halipingiki. Kwa sababu Yanga ni pointi 3 muhimu ambazo tunazihitaji kwa siku ya leo. Na ukisema Yanga haichezi vizuri, utasemaje Yanga haichezi vizuri, Simba yacheza vizuri? Na walipokutana Simba amepoteza game mara 4, mara 5 mfululizo, nadhani Simba anafungwa na Yanga tu. Alafu unasema Yanga hachezi vizuri, tukiingia ndani tunachukua pointi 3. Kwa hiyo tusiishi kwa miemko ya watu wa mtaani wanaoambia. Nyinyi wenyewe atakuwa mtumie akili yenu. Hii timu haichezi vizuri, lakini mbona inapata matokeo? Mifumo inabadilika. Yanga aliyofundisha Gamondi, usilazimishe icheze Yanga
Ya Pedro.
ya Pedro. Ni walimu wawili tofauti ambao wana falsafa mbili tofauti. Kwa hiyo usilazimishe wakacheza mchezo mmoja. Inawezekana haichezi vizuri, huwa na mbinu zake. Gamondi alikuwa na mpira wa pasi fupi fupi, hata yule Nabi alikuwa na mpira wa pasi fupi fupi, lakini huwa hapa kuna design tofauti ya mpira ambao ameingiza, na kwa sababu mgeni huwezi kulazimisha ucheze kama Gamondi, mfumo unaingia taratibu. Lakini timu bora siku zote ni timu ambayo inapata ushindi hata kama haichezi vizuri. Kwa Yanga ni timu bora, ndio maana ni bingwa mara 3 mfululizo, mara 4 mfululizo.
Mara 4 tunatafuta ya 5.
Bado leo waandishi wa habari mnajaribu kushika masikio kwamba haichezi vizuri, itapoteza, itapoteza hapa, itapoteza hapa, mwisho wa siku tunashinda. Hata hao Simba tukutana nao hata sasa hivi hapa, Simba hamwezi Yanga, kwa sababu Yanga tunacheza kiakili nyingi, hata kama hatuchezi vizuri, ila wachezaji wetu wana knowledge kubwa ya kuingia kwenye game na kuwin. Kwa tofauti na hivyo waandishi mnavyoona.
Yaani simple, unajua kama anavyokuambia Kuda Boy kwamba mpira ni takwimu. Mpira ni namba ya matokeo yako ndio inayokuhukumu. Leo sisi Yanga tunacheza na Al Hilal Omdurman hatua ya kwanza makundi hapa Benjamin Mkapa. Yanga tuna dominate mpira. End of the day matokeo anambeba nani? Al Hilal Omdurman. Tunaenda Algeria kwa MC Alger. Tunacheza mpira mkubwa. MC Alger mwenyewe anaomba po. Anatamani kwamba hata tuishe dakika 90 tukiwa bila bila. Lakini mwisho wa siku matokeo anambeba MC Alger, anafunga magoli mawili. Umenielewa? End of the day tunaanza kunyanyuka, tunaenda Kongo. Tunarudi kwenye boli yetu. Naambia sasa sisi tunahitaji mali. Tunakosa ubingwa, tunakosa nafasi ya kwenda robo finali. Kwa aggregate ya goli sio point. Umenielewa?
Washambuliaji wenu si ndio wao kina Dube?
Ndio maana sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Ukimzungumza Dube, hata leo nilikuwepo Global TV nilikuwa nazungumza hili swala. Hakuna striker ambaye tuko naye kwenye ligi yetu hapa Tanzania anafikia mchango wa Dube.
Kivipi?
Nikizungumza hivyo watu wanakuja kusema Uchebe hujui mpira, watu wa Yanga hamjui mpira. Na ndio nikwambia kwa msimu uliopita. Umenielewa? Tunaenda ni namba. Msimu uliopita Prince Dube Mpumelelo ametoka na goli 13 na assist 14. Huyo mshambuliaji. Goli 13, assist 14. Wakati huo tunaangalia huyo anamuita nani, Soa ana goli 13. Unakuta Clement Mzize goli 13. Hawa tunawachukua washambuliaji bro. Umeelewa? 13 13. Tunachokuja kuangalia kwa Prince Dube Mpumelelo alikuwa na assist nyingi kuliko hao washambuliaji wengine. Leo hii kama kusinge kuwa na penalty za mchongo zilizokuwa zinatolewa kwa jinsi ya ua, ungekuwa kama wewe ni mwandishi ambaye unatenda haki kwenye football. Tunachukua Prince Dube, Clement Mzize pamoja na Soa, wako pale watu watatu. Mchukue mshambuliaji bora ambaye unamuona kwako ni best, amefanya vizuri, ungempa nani?
Mchukua wao.
Unajua na kuna kichwa sio kama nina chapa. Sawa?
Ungemchukua hawa kwa vigezo gani?
Ngoja,
Haya ndio mfungaji bora katika ligi yetu.
nimekuuliza swali jepesi tu andishi.
Mchezaji bora lakini
Ngoja sikiliza, sikiliza.
Jana yeye ndio mfungaji bora katika ligi yetu.
Si umenielewa? Nisikilize kwa makini basi. Umenielewa mwandishi? Mimi napenda sana tuende kwa hoja. Nimekwambia hivi, tukimwondoa Jincha ya ua, Ambaye alikuwa yeye ni kiungo. Umeelewa? Jean Charles Ahoua alikuwa ni kiungo. Alikuwa anacheza namba 10, sio mshambuliaji, umeelewa? Lakini huyo Jean Charles Ahoua goli nyingi zake alizozipata ni zile penalty za mchongo, wote tulikuwa tunalalamikia waamuzi wafanye haki. Waamuzi wana makosa mengi kwenye mchezo wa Simba. Leo tumuondoe Jean Charles Ahoua tumweke pembeni. Umeelewa? Twende kwenye namba ya mshambuliaji namba 9. Tunampata Soa, tunampata Prince Dube Mpumelelo na Clement Mzize. Wote walikuwa na goli 13. Ila tunakuja sasa kwenye mchango. Prince Dube Mpumelelo alikuwa na assist 14, maana tayari amehusika kwenye magoli 27. Tunakuja Clement Mzize msimu uliopita amemaliza na goli 13 na assist 10. Umeelewa? Kahusika kwenye magoli.